Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Beli Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. So hili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali unaweza ukalike pia na kusubscribe Baraka1 TV, na usisahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza pia ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata kila habari kutoka kwetu. Big up kwa wote ambao mko Australia, Canada, US. Tutazungumzia mada mbili. Ya kwanza ni kuhusiana na Tanzania na DRC, jinsi wameweza kuunganisha kwa pamoja ushirikiano wa kidiplomasia, na pia tutagusia ujambazi ambao umefanyika ndani ya jiji la Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha kwamba kuna watu walisemanga hapana tu tunafanya moja moja, lakini kwa wakati mmoja pia tunafanya mbili na kwa sio mbaya. Ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa 11 2024. Pia unaweza kujiunga na B1 TV kupitia group la WhatsApp, ingia kwenye description tu hapo na utakuta group lipo tayari, na hivyo utaingia miongoni mwa mamia ya watu ambao wako wanafuatilia, wako ndani ya group ya B1 TV na ndani ya maelfu ya watu ambao wako wanafuatilia Baraka1 TV. Tukiwa tunaelekea K25, ni big up sana kwa nyinyi wote kwa nguvu ambazo mko mnafanya, nyinyi ambao mko Marekani, beaucoup plus ambao mko US, United States of America, na ambao pia wako Europe, ambao wako Australia pia, ambao wako Canada, ambao wako East Africa nzima, Kinshasa pia, Lubumbashi, Goma na sehemu mbalimbali. Niko natoa dedication kwa watu wangu wote. Nashukuru sana B1 TV. Lakini pia kuna sensibilization ya Changia Mzalendo. Hii inaitwa Changia Mzalendo. Hii tunaianza hii. Changia Mzalendo. Fizi tuna wazalendo wengi sana ndani ya tarafa la Fizi, na pia hata kule maeneo ya Nord Kivu pia tuna wazalendo, na hii programu ya radi ambayo iliweza kutolewa ya kusema kwamba tunaweza tukawa tunawasaidia wazalendo, lakini mpaka sasa hivi hii program haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wazalendo wanakuwa hawapati chakula, hawapati mahitaji muhimu, na watu ambao wanatakiwa kuweza kuwasupport wazalendo ni mimi na wewe. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunaweza tukawa tunafanya ile 1-1 na tunakuwa tunawachangia wazalendo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukajiunga na Baraka1 TV, na hilo litakuwa ni rahisi sana, na tutaweza pia kuweza kuhamasisha ili wazalendo waweze kuwa wanachangiwa angalau hata ile yako dola yako moja, mbili, tatu, inategemea na uwezo wako pia, saki yako ya unga, ya maharagi. Yeah. Tutaongea na komanda vile wa force ya luteni, autoproclamé lieutenant general Ebuela Kibukila Mtetezi ya Prince, tuko naye hapa ndani ya ville. Kwa hiyo tutazungumza naye na pia wazalendo wengine tuweze kusikia kile ambacho wanahitaji zaidi ni nini, lakini hiyo sio mada yetu ya leo, tutaizungumza kwa siku mbili tatu hivi. Lakini kwanza Tanzania na Kongo vimeweza kuendeleza diplomasia yao ya uchumi. Kama jinsi unavyojua, Kongo ina vitu vingi sana vya kipekee na ambavyo vinahitaji watu ambao wanahitaji pia kuweza kuingia ushirikiano na ili tuweze kuweka mambo yote yakae sawa. Sasa kuna delegation ya kamati ya bunge, kamati ya kudumu ya bunge endelevu ambao walitoka Kinshasa na wakaenda nchini Tanzania ili kwenda kukutana na viongozi wa Tanzania. Hapa tunazungumzia Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania na Samuel Shelukindo ambaye katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania na Mahusiano ya Afrika Mashariki ndiye aliwapokea, na hivyo kuweza kukaa meza moja ya kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi kati ya Tanzania na DRC. Na hivyo hivyo pointi ambayo iko pale ni kwamba DRC ina mambo mengi, mambo mengi sana. Narudia tena, DRC ina mambo mengi.
Na kuna wale watu ambao wanakosa hayo mambo mengi, wanataka tuje tufanye ushirikiano. Nazungumzia tuje, yeah, of course mimi ni Mkongomani. Sasa jamaa, mbona unakuwa kama sio mwandishi wa habari? Mimi ni Mkongomani bwana. Likija swala la taifa tunazungumzia kitaifa taifa. Unaona? Kwa hiyo walipokwenda kule Tanzania, katika masuala ambayo waliweza kujadili ni swala la reli la kati, SGR, reli hii ambayo tayari sasa hivi imeshatoka, inaanza kutoka Dar es Salaam na Morogoro nafikiri, na wako wanajaribu kuipandisha mpaka Tabora. Tabora ikishuka hivi ishuke Kigoma. Na Kigoma inaweza kawa na njia nyepesi sana ya kuingia Kigoma, inaingia Burundi, Burundi inakuja inaingilia Uvira, Uvira inaweza ikagawanyika, labda inaweza ikaenda mpaka Fizi, ikaenda Manyema, Kindu, Salamabila huko, ama pia ikaenda ikapita hivi ikapanda Ngomo, ikaenda Bukavu, ikazunguruka hivyo. So yote hiyo itategemea na jinsi viongozi watakavyoamua reli hii ya kiwango cha kati ipitie sehemu gani, lakini hiyo ni moja kati ya njia ambazo waliweza kuzungumzia ili waweze kuitengeneza ikae sawa. So kitu kingine ambacho kilikuwa katika point ambayo walikuwa wanazungumzia ni bandari ya Dar es Salaam. Unajua magari mengi ambayo yanaingia Lubumbashi, yanaingia DRC, zaidi sana mashariki mwa Kongo, yanapitia katika bandari ya Dar es Salaam, na hivyo yakitoka pale yanashuka yanaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na yenyewe pia ilikuwa katika meza ya mazungumzo ili kuweza kubaini ni vyanzo vipi ambavyo ni muhimu vinavyoweza kusaidia nchi hizi mbili kuweza kukuza uchumi wao kwa pamoja, na kila nchi ikajikuta kwamba inafaidika na nchi jirani. Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekubaliana kuendeleza diplomasia ya kiuchumi pamoja na ushirikiano katika miradi ya kimkakati itakayounganisha mataifa hayo mawili wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Hapa kuna ulazima wa mataifa haya mawili kukaa pamoja. Tanzania na DRC ni majirani wazuri na wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo mengi, licha ya kwamba kunaweza kukawa kunatokea vitu vimoja vimoja hivi hapa katikati, lakini still bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanategemeana sana kwenye mambo mengi. Hata pia makabila, kuna makabila ambayo yako Kongo na pia yako Tanzania. Kwa hiyo hili swala haliwezi kuepukika. Ni majirani naturally, kwanza ni majirani sawa, na hawezi kutokuwa majirani. Tanzania ina mipaka na Kongo na mingapi? Kalemi, bandari ya Kalemi, unatoka Kalemi utaingia Tanzania. Bandari ya Moba utaingia Tanzania. Bandari ya Baraka utaingia Tanzania. Bandari ya Uvira utaingia Tanzania. Na upande kule pia marasi ya Kalemi karibia yote unaweza kuingia Tanzania. Ukiwa Kabimba pale unaweza kutoka ukaingia Tanzania. Kwa hiyo tuna space kubwa ambazo tunaweza tukawa tunazitumia kwa pamoja na zikafaidisha nchi zote mbili. Na hiyo ndio heshima ambayo viongozi wanatakiwa waweze kuwa wanaitengeneza. Unajua ile heshima kwamba hii ni nchi jirani, ina mipaka yake na ina uongozi wake, lazima tufate njia ambazo zinanyooka sahihi ili tuweze kujenga maendeleo ya kudumu, kila mmoja afaidike, kila mmoja apate. Lakini sio ile ya mataifa mengine majirani ambao wao badala ya kupita njia kuu wanataka wapitie dirishani, na mwisho wa siku wanaingiza vurugu ndani ya nyumba ya mtu, watoto kwa watoto, wao kwa wao wanaanza kupigana. Jirani anakuja anaanza kumshawishi mtoto mmoja, anaenda upande wa mtoto mmoja anamwambia piga mwenzio, kisha yanakuwa yuko naiba. Nazungumzia swala la Rwanda, baadaye ya kupita njia sahihi Ya kutafuta maendeleo ya kudumu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wao wanatumia njia zao za kucreate uasi kwa kuisupport M23, kwa kuiba, kwa kupora mali za umma. Huu ni mfano mzuri sana ambao kama Wakongomani wameweza ku appreciate, wameukubali na kuona kwamba hili ni jambo la maana sana. Nimepata comment ya mtu mmoja ambaye anasema yeye anaridhia sana hili swala la Kongo na Tanzania kuweza kutengeneza kitu cha pamoja, na hiki kitaweza kusaidia uchumi wa Tanzania na wa Kongo kuweza kuendelea na kuwa mkubwa zaidi. Maana nchi zote mbili zina uwezo. Pia Tanzania kuna madini kama Tanzanite hivi na madini mengine mengine ambayo wako nayo. Na Kongo sasa ndio shamba lenyewe la madini. Kongo ni nchi ya maziwa na asali. Ile nchi ya ahadi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba Rajabu, unajua kwamba Kongo ndo wakati Mungu yuko na nagawa rasilimali za dunia alikuwa anasimamia Kongo. Kwa hiyo akichukua, kwa mfano anachukua dhahabu anaitupa Burkina Faso. Unajua ukitupa mchanga hivi lazima kuna vingine vitenda vinaangukia angukia njiani. Unakuta vyote vinaangukia wapi? Kongo. Kule kunafika kidogo. Akitupa Tanzania hivi unakuta vinabakia Kongo. Kule kunaenda kidogo, ile Tanzanite tu ndio ilituruka. Ikaruka mpaka Tanzania. Ndio madini pekee ambayo yako Tanzania, hayapo ndani ya nchi nyingine yote ile duniani. Tanzanite. Na ndio ambacho Watanzania wanajivunia sana, Tanzanite, Tanzanite. Tanzanite. Sisi tuna madini bwana, Tanzanite. Duniani kote hakuna, ni Tanzanite, ni Tanzania tu. Yeah, big up sana bwana. Kwa ziara hiyo ya mafunzo ya kamati ya kudumu ya bunge ya mtandao endelevu waliowasili nchini Tanzania na kukutana na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Bwana Samuel Shelukindo, ndio aliweza kuwapokea na kuwapatia dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama la mama, rais wa Tanzania, dhamira yake ambayo anataka kuweza kufanya biashara na Kongo. Na Samia kuna wakati aliwahi kusema kwamba mi naona mbali sana, naona mbali, Kongo bado kuna njia nzuri, Kongo kuna njia nzuri, tukiitumia fursa hiyo ya Kongo tunaweza tukatengeneza mambo mengi. Samia naye ndio hivyo. Tayari rais wa Tanzania alionyesha nia ya kutaka kuungana kiuchumi, kufanya uchumi wa pamoja kati ya Tanzania na Kongo. So hilo pia ni jambo la kushukuru na ni jambo la maana pia. Delegation ya Kongo ilikuwa inaongozwa na Bwana John Banza ambaye ni mbunge wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kiongozi alikuwa anaongoza hii kamati ya inaitwa kamati ya kudumu ya bunge ya mtandao endelevu. Ndio hii kamati jinsi inaitwa. Sasa yeye pia aliweza kuzungumza na kuonyesha umuhimu wa ziara yao na malengo haswa ya ziara yao nchini Tanzania ili waweze kufanya kazi ya pamoja nchi hizo mbili. Asante sana kwa Watanzania na asante pia kwa Kongomani. Ushirikiano ni jambo la maana. Na moja kwa moja tunaingia ndani ya jiji la Goma, ndani ya jiji la Goma, jiji la utalii la Goma, ambalo ni jiji safi, jiji lenye kutakata kuliko miji yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia ndo jiji linalotisha zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wizi, mauaji na pia hata unyang'anyi. Tofauti na ubakaji, ubakaji sio sana, lakini pia vinatumika ndani ya jiji la Goma.
Na pia ndani ya jiji hilo la Goma kuna wazalendo wawili wanaojiita wazalendo wawili waliweza kukamatwa, wakiwemo pia wanawake wengine wawili na kamanda wao, mkuu wao, chifu wao Bwana Ushindi Bisimwa Kahunga Petro. Hao walikamatwa kwa makosa yale yale ya wizi, ujambazi. Serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, makao makuu Goma, jiji la utalii, waliweza kuwaweka nguvuni watu ambao walijiita kuwa ni wazalendo wawili pamoja na wanawake wengine wawili na watu wengine. Jumla walikuwa ni watu 24 ambao walikamatwa ndani ya jiji la Goma. Unaona sasa hivi kuna operation ambayo inaitwa Operation Safisha Muji wa Goma. Hii Operation Safisha Muji wa Goma ambayo inaongozwa na majeshi ya polisi wakishirikiana na FARDC. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ndani ya mji wa Goma, na hivyo wamekuwa wakiwasambaratisha na kuwakamata watu wa aina mbalimbali, majambazi, wabakaji na pia hata wanaokolaborate na M23 na vikundi vingine ambavyo vinamiliki bunduki kinyume na utaratibu. Sasa wote hawa wanakuwa wanakamatwa kupitia hii operesheni na wanakabidhiwa mbele ya kiongozi wa mji wa Goma, meya, huyu ni askari polisi Kamishna Kapende Kamanda Faustin. Kapende Kamanda Faustin aliweza kabidhiwa, alikabidhiwa watumiwa hao 24, na kati yao kuna huu kamanda wao ambaye ni Ushindi Bisimwa, aliwahi kukamatwa, mwisho siku akatoroka, akafanya prison break. Baada ya kutoka kwake akajikuta tena anaiwekwa mikononi mwa jeshi la polisi, na ndio hao ambao walikuwa wanatambulishwa kwenye vyombo vya habari na hivyo kuweza kuwanyang'anya vile vitu vyote ambavyo walikuwa wamekwisha kuviiba na kuwarudisha wananchi vitu vyao. Siku hizi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Goma pamoja na majeshi ya polisi ndani ya jiji la Goma, Kivu ya Kaskazini, wamekuwa wakifanya kazi kubwa, kazi nzuri sana ya kuweza angalau kuwadhibiti wahalifu. Maana uhalifu umekuwa unakithiri sana ndani ya jiji la Goma, na hivyo kufanya wananchi kuwa katika wasiwasi mgumu, kuishi kwa tabu sana na kukosa na kuanza kuizungumzia vibaya serikali. Tunajua kwamba serikali kama inashindwa kusimamia haki, watu wanaanza kufanya jinsi wanavyojisikia, inakuwa inaumiza sana, inatisha, kwa sababu kitu pekee ambacho watu wanakimbiliaga, wanaweza kukimbia ni serikali. Unaona, licha kwamba tunasema serikali yetu ni mbovu, mipangilio yao ni mibovu ndio, lakini still bado ni serikali na ina uwezo wa kuweza kuweka usalama ukakaa sawa na wananchi wakaona kwamba serikali yao iko inafanya kazi, na hivyo wakaanza kuiamini. Watuhumiwa hawa wanatakika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, maana walikuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, polisi na FARDC. Sasa inabidi wapelekwe mahakamani ili kesi zao ziweze kusikilizwa na ikiwezekana waweze kuhukumiwa kabisa. Lakini hapa tayari kunaonekana kuna matatizo na kuna shida, maana huyu jamaa Ushindi Bisimwa aliwahi kukamatwa tena, mwisho wa siku akatoroka. Alisema kwamba alitoroka, lakini kunakuwa kuna wasiwasi mkubwa, sio kutoroka. Kuna michezo michafu ambayo inakuwa inachezwa na baadhi ya jeshi la polisi ambao wanakuwa wao ndio wamiliki wa haya mageng na wao ndio wanawatuma hawa vijana katika shughuli zao za kwenda naiba na kuua, kuwasumbua raia. Kisha ndio vile ambavyo wanakuwa wanavikusanya wanakuja wanaviripotia, na hao hao inavyosemekana baadhi ya polisi na baadhi ya majeshi, baadhi ya askari wa FARDC wanatoa silaha zao kwa kuwapatia hao wahalifu, wanakwenda wanatekeleza uhalifu na kinachopatikana wanakuja wanagawana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wanapokamatwa, sawa, wanaachiwa tena.
Wanakamatwa alafu wanaachiwa. Unaona, sababu kitendo cha wao kukamatwa wanaikuta kwamba walowakamata ndo wale wale ambao wanadili nao. Kwa hiyo wanatengeneza njia tu ambayo itakuwa sio ngumu na yenye haitawaziwa, wale watu wanatoroka, na wakitoroka tena wanakwenda kuoperate upya. Ushaelewa? Na ndio hicho ambacho wananchi walikuwa wanakilalamikia sana. Kwa nini? Kwa nini watu wanakamatwa leo, baada ya wiki unawaona watu wameuana, watu wameiba, baada ya wiki tena unawakuta mtaani. Kwa hiyo inakuwa sasa haina maana ya watu kwenda kuripoti matukio kama haya. Unaona? Sababu hata mtu akija kuripoti matukio kama haya hakuna faida. Mwisho wa siku atakuwa anajiingizia yeye wakati mgumu, na wale watu watakuja kumtafuta, maana yeye ndiye amekwenda kuwashtaki. Unaona? Ndio maana watu wanakuwa pia wanaanza kuficha taarifa zao, hawatazipeleka polisi. Lakini hilo pia linaomba liweze kurekebishwa, hilo liweze kuisha, sababu likiendelea hivi litafanya kwamba habari nyingi zisiwe zinawajieni, msiwe mnapata habari, kwa sababu habari zinakuja baada ya mtu kuona kwamba ameweza kutoa habari hizo na anapewa ulinzi kwanza, na pili wale watu ambao waliweza kukamatwa katika yale makosa wasionekane mtaani, wamekwenda jela, wamefungwa, wanatumikia vifungo vyao. Inakuwa ni jambo la maana sana kuliko mtu aje atoe habari kisha baada ya wiki yule mtu amwone tena mtaani, na ndio yule mtu ataanza kumtafuta. Kwa hiyo ndio hivyo. Bunduki mbili za moto ndizo ziliweza kukamatwa na vitu kadhaa ambavyo walikuwa wameiba. Unajua wakosa kuiba simu, screens hizi flat screen za TV na vitu vingine vya kawaida hivi, macheni ya dhahabu hivi. Unaona, na vyote hivi ambavyo vilikuwa vimeibiwa, polisi iliweza kukamata na kuwaita wale watu ambao ni wenye vitu vyao, wakakabidhiwa vitu vyao hapo hapo. Kisha baadaye meya wa mji wa Goma, kamishna huyu Kapen Kamanda Faustin akaweza kutoa shukrani zake na pongezi kwa majeshi ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wamefanya ya kuweza kuwadhibiti hawa wahalifu, maana uhalifu umekuwa umekisiri sana ndani ya jiji la Goma, na hivyo kuwataka raia kuendelea kucooperate na majeshi, kuendelea kutoa, wakisikia kwamba sehemu kuna kitu kinaendelea ambacho sicho kizuri, wasihofu, walete ripoti na majeshi yatashughulikia haya mambo yote, na wale ambao wamekuja kutoa ripoti zao watakuwa wanaulindwa na haitakuwa inatoka nje. So hiyo ndo mazingira ambayo iko ndani ya jiji la Goma. Utafahamu tu kwamba jiji la Goma ni jiji la utalii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni jiji safi sana. Karibu ndani ya jiji la Goma, tembelea jiji la Goma, utaona mengi ambayo hukuwahi kuyaona ndani ya Goma inapatikana, licha ya ujambazi ambao huko unafanyika huko. So hiyo ndo hali ambayo nilitaka leo niweze kuizungumzia. Hii ni Baraka1 TV na Rajabu Akili Kabonga. Na kitu kingine nimalizie kwa kusema tu kwamba lile swala niloanza nalo la mwanzo la kuhusu wazalendo, hii operesheni Changia Mzalendo iko inaendelea. Operesheni Changia Mzalendo, jana nilikuwa na kamanda wa Ville kwa upande wa vikosi vya mtetezi, na tuliweza kupata muda kuzungumza. Interview naye itakuwa muda si mrefu, na kuona jinsi wazalendo wako wanahitaji msaada kutoka kwa wananchi ili waweze kujikimu, kupata chakula na vitu vingi, maana ule mpango wa radi ambao serikali iliwaambia watoke porini na washuke mtaani ili waweze kuanza kufanya kazi kihalali, bado serikali haijaweza kuwawekea fungu lao. Sasa wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri, inafikia mpaka hatua wanaanza kuvutana na raia, unaona? Na hiyo yote ni kulingana na nini? Bado hakuja kuwa kitu ambacho kinasimama ambacho kiko kwa ajili ya kusema kwamba tuwasaidie wazalendo ili wawe wanapata angalau chakula Ili wasiweze kuleta uhasama na wananchi. Unajua kitu pekee ambacho unaweza ukampigia jirani yako ama adui yako ni njaa. Afande Sele alikwambia adui muombe njaa, hata kama alikuwa shujaa vipi atanyosha mikono juu. Hii ni Baraka1 TV.